Gani mwanafamilia wa 2gether Online, kutuletea tumekutana kupitia taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Esma. Leo ndo siku ile ambayo saa 6 usiku itakuwa EP ya msanii Diamond Platnumz itatoka rasmi. EP ya Diamond Platnumz ambayo inaenda kwa jina la First of All, kifupi chake ambayo ni 4, hashtag 4 inatembea sana sasa hivi. Leo ndo siku rasmi ambayo inaweza kuachiwa na naona sasa hivi ndugu na jamaa marafiki wa WCB wote wanajaribu kufanya promotion kwa hali ya juu sana, na huenda ikaenda viral kwa sababu ya promotion hizi ambazo anazifanya Diamond Platnumz na familia nzima kiujumla. Sasa hivi tupo na mwanadada Esma Platnumz, yeye pia ameamua kuiongelea EP ya ndugu yake Nasibu Abdul au Diamond Platnumz, kwamba mambo ni hatari sana, tukutane leo usiku, mambo ni baraa, mambo ni hatari. Mambo ni moto, mambo ni baraa baraa barani. Sasa Esma bana akaweza kuposti video moja hapa kwenye page yake Instagram ikimuonyesha akiwa anaonyesha njonjo na akisubiri kwa hamu mapokezi ya video hii, EP yao, sio video, ya EP ya kakake. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuone aliandika nini hapa kwenye page yake ya Instagram.
Mambo ya 4, first of all, tukutane pale saa 9 ndani ya Slipway. Are you invited? Tutakuwa pamoja na Bwana Simba Diamond Platnumz katika mambo ya EP. EP yake ya 4, first of all. Hatutakuwepo pale Slipway tu peke yake. Tutakuwepo kesho ndani ya L-Night na kuna mambo ya yacht. Ila are you invited? Tukutane baadaye.
Kama umetoka kuangalia video, akaja sema kwamba first of all hashtag for the EP. First of all hashtag for the EP. Rom Jones alikuwa ni mtu wa kwanza hapa kuja comment. Alikuwa ni mtu wa kwanza kuja comment akasema kwamba, akaja akamwambia Esma, dada Kibonge, dada Kibonge mambo vipi? Dada Kibonge mambo vipi? Esma akamjibu kwamba Rom Jones, Kibonge karudi gym tena, mimi asivi nimechoka. Maana Esma alikuwa analalamika kwamba ukianza mazoezi afu kaja ukaacha unaanza kuumia sana. Yaani ukirudi gym tena unaumia, na ndo hivyo ilivyo. Kama unafanya mazoezi fanya sana, lakini ukisema uache basi utaumia zaidi. Baada ya Esma kusema kwamba dada, nimerudi kwenye mazoezi, naona hapa comment zetu zimekuwa ni nyingi. Huyu anasema kwamba bounce hashtag 4. Huyu anaita Mashalavu akamwambia, akaja akasema kwamba Esma, umesahau Mirinda. Lakini Esma akaja kumwambia kwamba da, alafu nimesha rekodi ndo nakumbuka maskini. Basi poa tu, acha ipite. Mirinda iko taifa nje tena jamani. Na huyu anasema kwamba unaitaka Mirinda nyeusi Esma? Wanasema naona Mayele kazi kazi. Wanasema kwamba jamani da Esma, zinapatikana wapi hizo t-shirt za 4? Mimi mwenyewe natamani sana nimiliki, maana ni shabiki wa Mondi kindakindaki. Wanapenda watu wengi wanatamani wewe na t-shirt za 4. Wanasema huendani na hizi pigo kabisa, yani umekuwa nyenye nyenye sana. Wanasema kwamba ungependeza kuwa mcheza mpira, unatembea kama unahalakia mpira. Wanasema kwamba umepata upate uji kama nini, sio? Umeona? Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.